بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس، tukiendelea na semina yetu na daura yetu, na baada ya kufundisha kitabu kilichoanza kukifundisha ambayo ni matni ya Ajurumia ya Ibn Ajurumi, tumebadilisha kitabu au risala kwa maslahi ambayo tumeyaona kulingana na ahwali zetu na watu kwa ujumla, kwa sababu sio wanafunzi tu na watu wengine pia wanakuja kustafidi. Kwa tumeona tutafundisha biidhnillah hiyo matni ya Ibn Ajurumi baada al-isha, kwa wale ambao watakuwa wana utayari huo, basi tutakutana baada salati al-isha, baada ya kumalizika vipindi na watu kupata labda chakula, mapumziko kidogo, tutasoma kadri ya Allah atakapotuwafikisha. Lakini badali ya kipindi kile ndani ya semina tutasoma risala Athabat ala Manhaj, risala ambayo risala hii ni muhadhara wa Sheikh Muhammad ibn Umar ibn Salim Bazmul. Ni muhadhara kwa imekusanywa kutoka katika maneno ikaandikwa katika maandishi. Kwa sisi tutakuwa tunasoma. Kazi yangu mimi kubwa ni kufanya tarjama, kwa sababu ni muhadhara. Kwa muhadhara wenyewe umeelezewa, kwa ni kufanyia tarjama, kama vile ambavyo Mwanza pia nilifanya tarjama ya kitabu Al-Islam ala Muftaraqi Turuqin, Uislamu njia ya panda. Pia ni risala ya Sheikh Muhammad ibn Umar bin Salim Bazmul, pia ni unwan au ni ibara an al-muhadhara, ni ibara ya muhadhara ambao waliotoa. Na hii pia ni ibara an al-muhadhara alqaha Sheikhuna al-Fadil. Na sisi kazi yetu sasa ni kufanya tarjama na kutoa maelezo katika yale maneno ambayo ameyazungumza ili tuweze kupata faida. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ومقدمة التفسير. أما بعد، أما بعد يا هو مقدمة لو تنقليس، فهذه محاضرة، هو محاضرة عن الثبات على المنهج، محاضرة unazungumzia kuthibiti na kudumu na kuto Kuterereka na kuyumba juu ya manhaj. Adartuha, nimeupangilia ala al-anasir at-taliya, nimeupangilia juu ya anasir ya vipengele vinavyofuata. Kipengele cha kwanza, taarifu athabat, nini maana ya thabat? Kipengele cha pili, almalaikatu, na malaika tuthabbitu almu'minin, malaika wanawathibitisha na kuyapa thabati waumini. Kipengele cha tatu, alqalbu, moyo, mahallu thabati wa taqallubi, moyo ni sehemu ya thabat, kuthibiti mtu juu ya haki, na moyo ni sehemu ya kugeuka geuka, taqallub. Kwa maana kuthibiti juu ya njia ya sawa na kuyumba na kutothibiti, mahali yake ni wapi? Ni moyoni. Vile vile kipengele chengine, ahamiyatu thabat ala dini, umuhimu wa kuthibiti juu ya dini, wa talabi, na kuitafuta hiyo thabat, kuhangaika ukawa na thabat. Ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Mtume alikuwa akisema ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, thabbit, ile thabati yatafutwa. Kwa umuhimu wa kuwa na thabat na vile vile umuhimu wa kuitafuta thabat. Wasailu thabat, kipengele chingine ni njia za mtu kufika katika thabat. Kipengele chingine, athabatu ala almanhaj min sifati ahli sunnati ahli alhadith, kuthibiti juu ya manhaj ni katika sifa za ahli sunna, ambao hao ahli sunna ndio ahli alhadith, ni watu wa hadith. Kipengele chingine, almu'minu ma'muru bis-sabr, muumini ni mwenye kuamrishwa kusubiri. Wa an yu'mina bi anna al-aqibata lit-taqwa, na mu'mini atakiwa kuamini kwamba mwisho mwema littaqwa, ni kwa sababu ya kumcha Allah tabarak wa taala. Muumini ni mwenye kuamrishwa kusubiri au na subra, lakini pia atakiwa kujua kwamba al-aqiba, mwisho mwema ni littaqwa, kwa kumcha Allah tabarak wa taala. Taarifu thabat wal manhaj. Athabatu fi lugha, neno thabati katika lugha taduru madatuhu, yani tamko lenyewe lazunguka mada, yani mada ni hilo tamko lenyewe, yani mada hapo wahia c b na t, yani hilo tamko lenyewe ambayo mada yake tamko hili linatengenezwa na vitu C B T ala asli wahid, maana yake inazunguka katika asli moja, kama yakulu Ibn Faris, kama anavyosema Ibn Faris fi mu'jam maqayis al-lugha, katika mu'jam maqayis al-lugha, wa huwa dawamu shay. Neno CBT maana yake yazunguka kwa kitu kimoja, wa huwa madha huwa dawamu shay, ni kudumu kitu, kudumu kitu fulani kikabakia kikadumu, hiyo ndio thabati. Walmuradu fi shar'i, na makusudio hiyo ni lugha, makusudio katika shar'i bithabati watathbit, neno thabat au tathbit. Tathbiti imetokana na thabata yuthabbitu, tathbit masdar, ni masdar ya thabata, kule kuthibitishwa, kuthibiti au kuthibitishwa, kuthibiti wewe au Allah kukupa thabati, kuthibitishwa. Maana yake nini? Dawamu istiqamati almuslimi ala alhuda, ni kule kudumu kuwa na msimamo muislamu juu ya mwongozo, kudumu na istiqama, akadumu na ule msimamo wa kisawasawa huyu muislamu ala alhuda, juu ya mwongozo, amama dai alhawa, mbele ya kilinganizi chochote kinacholingania katika hawa, washahawa, na kinacholingania katika shahawa, shahawa matamanio. Ima kilinganizi hicho dai hicho kinachoita chaita katika hawa, katika bid'a, Katika shubuhat, katika shak au shahawa. Kwa maana shahawa inawezekana mwanamke anakuita katika zina, anakushawishi, inawezekana unashawishiwa mali, njoo huku, achana na halo, acha hiyo, kwani nini wewe kubakia huko? Shahawa, shahawa matamanio, ambao dawa ya shahawa ni as-sabr, na dawa ya shubha ni al-ilmu wat-tabassur fi ad-din. Wakadhalika Allah anasema waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma ايش؟ Lamma sabaru, waliposubiri, wa kanu biayatina yuqinun. وقال بعض السلف بالصبر والإمامة، بالصبر واليقين tunalu al-imamatu fi ad-din. Mtu kusubiri na akawa na yaqini, kwa sababu subra inamfanya aache maasi, aache shahawat, na al-yaqin ambayo ni ilmu tam, elimu ambayo haina shaka, hii inakufanya upambane na shubha zote za watu wa hawa. Kwa bisabr wal yaqin tunalu al-imamatu fi ad-din, kwa kusubiri na yaqini ndiyo uimamu katika dini utapatikana. Mtu atakuwa sawa katika dini endapo atajipamba na subra na yaqini. Waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Naam. Wa huwa as-sabr, Sheikh anasema na hiyo dawam au hiyo thabat nao ni kusubiri, kusubiri juu ya haki, usiteteruke. Walmanhaj, na maana manhaj huwa as-sabilu, ni ile njia alladhi yaslukuhu almuslimu, njia ambayo anaipita muislamu. Wa huwa as-siratu almustaqim, na manhaji ndiyo njia iliyonyooka. Qala tabaraka wa taala, amesema Allah tabaraka aliyetukuka wa taala na kuwa juu, qul hadhihi sabili, sema hii ndio njia yangu, ad'u ila Allah, na walingania watu kwa Allah, ala basira, na walingania watu kwa ilmu na maarifa na hujja na bayan. Ana mimi wa man ittaba'ani, na yule atakayenifuata. Wa subhanallah, na kutakasika na mapungufu na aibu ni kwa Allah tabarak wa taala. Wama ana minal mushrikin, na mimi si katika washirikina. Kwa Sheikh ameelezea manhaji kwa ikhtisar, lakini je, kuna tofauti kati ya manhaji na aqida? Naam, hunaka baadhi ulama kama Allama Ibn Baz rahimahullah, yeye yufarriq baina almanhaj wal aqida, na kuna maulama ambao wanaona manhaji na aqida la, yani Allama Ibn Baz la yufarriq, yeye hafarqishi baina manhaj na aqida, lakini maulama yani anaona manhaj ndio aqida na aqida ndio manhaj. Na baadhi ulama wanafarqisha kama Allama Fauzani, na baadhi ulama wanasema fihi talazum. Allama Fauzani anasema manhaj ni am, ni njia, kwa aqida inaingia kwenye manhaj, kwa manhaj inabeba aqida, tabia, kadha, miamala, yote inaingia, inaitwa manhaj nabi au manhaj ni njia, ni sirat. Na hii ndio tafsiri ya Sheikh hapa. Tumeelewana? Na wengine wanafarikisha baina aqida ni mbali na manhaj ni mbali. Masala haya ni masala ya aqida na haya ni masala ya manhaj, kama vile da'wa, namna ya da'wa yako, manhaji yako katika da'wa, manhaji yako katika kuzungumza, manhaji yako katika kuamiliana na watawala, manhaji yako katika kadha. Wengine wanafarikisha. والصحيح أن المنهج أعم، منهج والعلم عند الله، والعلم عند الله. Sio kwa maana wanaosema vile wamekosea, yani aqrab wal ilmu inda Allah anna al manhaja shamil, manhaji ni yenye kukusanya ndani yake, kuwa aqida yamezwa ndani ya manhaj. Umeelewana vizuri? Ndio maana Sheikh akasema al manhaj maana ni sabili alladhi yaslukuhu al muslim, kwa njia yote, i'tiqada au aqidatan wa ibadatan wa akhlaqan wa sulukan wa muamala, kulluha ايش؟ منهج.
Na akasoma aya wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi, la aya aliyosoma qul hadhihi sabili, sema hii ndio njia yangu, ad'u ila Allah ala basira, al-aya. Kipengele cha kwanza tumemaliza, sawa. Kipengele cha pili, almalaikatu, malaika tuthabbitu almu'minin, malaika wanawapa thabati waumini. Yani katika kazi malaika walizokuwa nazo wanawapa waumini thabati. Walmalaikatu tuthabbitu almu'minin. Qala ta'ala innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale wanaosema mola wetu ni Allah tabarak wa taala, thumma istaqamu, kisha wakasimama kisawasawa juu ya yale walioyasema, wakawa na msimamo. Tatanazzalu alaihim almalaika, hawa wanateremkiwa na malaika. Nasema ulama wakati wa kufa au wanawateremkia malaika na kuambia alla takhafu wala tahzanu, msihofu wala msihuzunike. Malaika wanawaambia msihofu wala msihuzunike, msihofu kule mwendako baada almauti, wala msihuzunike kwa yale mtakayoyaacha baada almauti. Maana kuna mambo mawili, ukielekea akhira inawezekana una hofu huko itakuwaje, na huku una huzuni kama umeacha wake, umeacha watoto, umeacha mali, umeacha nyumba. Sasa mtu ambaye yupo sawasawa katika msimamo, malaika anamwambia la takhafu, anaambia msihofu kule mnakokwenda, wala tahzanu, wala msihuzunike kwa yale mlioyaacha. Wa abshiru bil janna, nyie chukueni bishara, chukueni habari njema ya pepo tu, allati kuntum tuadun, ambayo mlikuwa mkiahidiwa. Kipengele cha tatu, alqalbu mahallu thabati wattaqallubi, moyo ni sehemu ya thabat ya mtu kudumu katika haki, lakini pia moyo ndiyo sehemu ya nini? Ya kugeuka geuka. Ala inna fil jasadi la mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya madha? Wa hiya alqalb. Alfasad wassalah manut au muallaq bimadha? Bilqalb. Nasalu Allah, muomba Allah tabarak wa taala atengeneze nyoyo zetu na atupe thabati. Wa mahallu tathbit fi alqalb, na sehemu ya kuthibitishwa mtu katika moyo. Wa mahallu taqallub fihi, wa mahallu tathbit fi alqalb, na sehemu ya kuthibitishwa mtu ni fi alqalb, ni moyoni. Wa mahallu taqallubi fihi, na pia sehemu ya kugeuka geuka mtu pia moyoni. Akhraja at-Tirmidhi wa hasanahu wa Ibn Majah an Anas qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukthiru, Mtume sallama alikuwa akizidisha, yukthiru akizidisha, yani akifanya kwa wingi au akisema kwa wingi, an yaqulu, kule kusema, yani alikuwa akisema sana, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kugeuza nyoyo uthibitishe moyo wangu juu ya dini yako. Umeelewana? Kwa hiyo alqalbu huwa mahallu madha? Mahallu ايش? Mahallu thabat wa mahallu madha? Mahallu taqallub. Umeelewana? Naam. Kwa nini Sheikh ametoa dalili kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba sana hii dua, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala madha? Ala dinik. Faqultu, nikasema nani? Anas. Faqultu, nikasema, nani aliyesema? Simu naita sana. Faqultu, nikasema ya Rasulullah. Alosema nani tumesema? Anas. Msishawishike sana hii simu kama zaweza kuwekwa offline na nini kadha. Faqultu ya Rasulullah, nikasema ewe mtume wa Allah. Faqultu ya Rasulullah, nikasema ewe mtume wa Allah.
Amanna bika wa bima ji'ta bihi fahal takhafu alaina. Anas akamuuliza Bwana Mtume, sisi tumekuamini wewe na yale uliokuja nayo, wa bima ji'ta bihi, na yale uliokuja nayo pia tumeyaamini. Fahal takhafu alaina, je wewe watuogopea sisi? Yaani kuna kitu watuogopea sisi aliyekuwa sisi tushakuamini wewe, tushaamini uliokuja nayo Qur'ani, tumeamini na Sunna. Qala na'am, Mtume akasema ndiyo. Innal quluba baina usbu'ain min asabi'i Allah yuqallibuha kayfa yasha. Mimi naogopea kwa sababu innal quluba, hakika nyoyo, baina usbu'ain, nyoyo zipo kati ya vidole viwili vya Allah tabarak wa taala, yuqallibuha kayfa yasha, Allah anazigeuza nyoyo anavyotaka. Kwa lazima tuombe dua, lazima mtu azidishe dua, aombe thabati. Na hadithi hii inaonyesha kwamba Allah amejisifu na baadhi ya sifa. Hapa inaonyesha Allah amejisifa na vidole, yani ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsifia kwamba Allah ana vidole, ametaja hadithi sahihi. Kwa sisi tunasema al-ithbatu bila tamthil wat-tanzih bila madha bila ta'til. Al-ithbat hadhi qa'ida 'azima katika mlango wa sifat. Al-ithbat bila tamthil wat-tanzih bila ta'til, kuthibitisha sifa zote za Allah bila kumfananisha na kumtakasa Allah tabarak wa taala bila kukanusha sifa zake. Kuna watu wamethibitisha wakafananisha, hawa wamepotea. Na kuna watu wameona ili Allah tumtukuze tusimsifu na hizi sifa, tusiseme ana mkono, tusiseme ana vidole, japokuwa hii ni hadithi inathibitisha kwamba nyoyo zote za waja ziko baina usbu'aini arrahman, kati ya vidole viwili vya Allah, yuqallibuha kaifa yasha. Sasa wewe ukapinga, wewe ni muattila, nakanusha sifa za Allah tabaraka wa taala. Wa fil qalbi, qala Sheikh, wa fil qalbi lammatul malak wa lammatu shaytan. Kwenye moyo kuna lamma, na lamma ni yale yanayopatikana katika moyo. Yani tafsiri lamma kwa maana ya kuna ukaribu au kuna kitu kinapatikana katika moyo. Hii ndio tafsiri sahihi. Unajua, kutoka kwenye Kiarabu moja kwa moja kupata neno moja ngumu wakati mwingine kutafsiri, yani kutoka kwenye neno kwa neno wakati mwingine ni ngumu. Kanuni za tarjama saa nyingine za kataa tarjama ambayo wenyewe wanasema direct translation, wakati mwingine haikubaliki. Ukihawilisha kutoka kwenye lugha kwenye lugha nyingine, kuna wakati huwezi ukatafsiri neno kwa neno. Sasa lamma ni kitu chaingia katika moyo, Waarabu wanaita hivyo. Sasa kuna lamma ya malak na kuna lamma ya nani? Shetani. Malaika ana vitu anaviweka kwenye moyo wa mtu, na shetani naye ana vitu anaviweka. Umeelewa maana yake? Umeelewa jamani? Naam. Akhraj at-Tirmidhi hadithi nambari hiyo an Abdullah ibn Mas'ud qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna lish-shaytani lamma, inna lish-shaytani lamma, hakika ana shaytani lammatan bibni Adam, kwa huyu mwanadamu, yani ana vitu anavitia kwa mwanadamu. Walimalaki lamma, na vile vile ana malak, yani malaika naye pia ana lamma. Fa amma lammatu shaytan, ama lamma ya shaytan fa i'adu bishar, shaytani anamuahidi mwanadamu mambo mabaya. Ukitoa wewe utafakirika, utakuwa fakiri wewe, usitoe. Wewe ukaenda kusoma darasa utafeli, masomo yenyewe magumu haya, utakwenda feli. Kumbe muda wa darasa ni baina magharibi wa isha. Inawezekana usiende darasa lakini ukachezea WhatsApp nusu saa. Haya, shetani tu amekuwa ahidi shar. Shetani anaweka ahadi za shar, watakdhibu bilhaq, Na shetani katika mambo anayatia katika moyo wa mtu ni kule kukadhibisha haki. Wa amma lammatul malak, ama kile anachokiweka malaika katika moyo wa mtu, fa i'adun bil khair, ni kumpa waadi wa nini? Khair. Wewe ukifanya hivi, ukitoa utazidishiwa, ukifanya da'wa Allah atakulipa, ukifanya hivi, ukitenga muda wako kusoma ni sababu ya kufungukiwa ilmu yako na kadha. Huyu ni malak. Wa tasdiqun bil haqq, pia katika kitu anachokiweka nani huyo malak ni mtu kukubali nini? Kusadikisha haki. Faman wajada dhalika, bas atakayelipata hilo, falyalam annahu min Allah, atakayepata yani kwenye moyo wake ahadi nzuri, akawa anakubali haki, ajue hiyo ni kutoka kwa Allah tabarak wa taala, ni fadla na rahma za Allah tabarak wa taala. Falyahmadillah, basi atakiwa kumhimidi nani? Allah, amshukuru Allah tabarak wa taala. Waman wajada al-ukhra, na atakayelipata lile jingine la mwanzo lile, ikawa yeye moyoni mwake anaahidiwa tu mabaya, anaona ahadi mbaya, ukifanya hivi kadha, ukadhibisha haki, falyata'awadh billahi minash shaitani rajim, ajihifadhi kwa Allah kutokana na shaitani rajim. Tumeelewa hadithi jamani? Hadithi yaeleweka? Ajihifadhi na shaitani rajim. Thumma qaraa, kisha shekhe akasoma kauli yake Allah, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra, shaitani anakuahidini ufakiri, umaskini, wa ya'murukum bil-fahsha, na anakuamrisheni uchafu. Wallahu ya'idukum, na Allah anakuahidini nyinyi maghfiratan minhu, anakuahidini msamaha kutoka kwake, wa fadla, na fadla. Wallahu wasi'un alim, na Allah ni mkunjufu, wasi' yani mwenye kutoa kwa upana, alim tena mjuzi wa kila kitu. Walqalbu, na moyo, ma'radun lilfitan, moyo ndio ma'rad, ni sehemu ambayo hudhihirisha. Ma'rad yani wale, yani ile lugha ya Kiarabu ma'rad inatumika kama maana ya gulio. Leo kuna ma'rad al-kutub, leo kuna ma'rad as-sayarat, yani gari zawekwa dhahir, zawekwa wazi sehemu, wewe kama gari ile wanunua. Ma'rad al-kutub ni sehemu maonyesho kama vile ya vitabu, vitabu vinawekwa watu wanaviona. Sasa moyo ndio ma'rad lilfitan, ndio sehemu ambayo fitna zadhihirishwa zinakuja pale. Juma, unaelewa jamani? Umeelewa hiyo ma'rad? Ha? Kama jaa fi alhadith, kama ilivyokuja katika hadithi inda Muslim wa Imam Muslim الربعي عن حذيفة قال، حذيفة amesema, kunna inda Umar, sisi tulikuwa mbele ya Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Faqala, akasema Umar, ayyukum sami'a Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yadhkuru alfitana, ni nani katika nyinyi, Umar akauliza, amemsikia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaja fitna? Anawauliza masahaba. Faqala qaumun, baadhi ya watu wakasema, sami'nahu, sisi tumemsikia bwana Mtume akitaja masala ya fitna alayhi salatu wassalam. Faqala Umar akasema, la'allakum ta'anuna fitnata ar-rajuli fi ahlihi wa jarihi, huenda nyinyi ta'anuna, mnakusudia fitna ya mtu kwa mkewe au kwa jamaa zake, kwa ahli zake na jirani zake, huenda mnakusudia fitna hiyo nyinyi. Qalu ajal, wale watu wakasema ajal, ndiyo, ya naam, tukusudia fitna hiyo. Qala, akasema Umar, tilka tukaffiruha as-salatu was-siyamu was-sadaqatu, fitna hiyo yafutwa dhambi zake, kafara yake nini? Kafara yake ni swala, ni siamu na nini? Ni sadaqa. Yani fitna baina ya mtu na mkewe, baina ya mtu na watoto wake na ahli zake, hii kafara yake ni wewe kuswali, kafara yake ni kutoa sadaqa, kafara yake ni kufunga. Walakin, lakini ayyukum sami'a an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yadhkuru al-fitana allati tamuju mawja al-bahr.
Lakini mimi nakusudia jamani, ni nani kamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akitaja fitna ambayo fitna hiyo tamuju, yani inatoa kishindo, fitna hiyo ni kubwa, kishindo chake kama uji al-bahr, kama vile yani tamuju. Sasa sijui lugha ya Kiswahili hapo, lakini mauji ni mawimbi. Tamuju kama uji al-bahr, yani fitna hiyo ina kishindo, ina ukubwa kama vile kishindo ukubwa wake wa mawimbi ya bahari. Bahari ikachafuka, meli iliyojengwa miaka 5, wimbi moja tu inapasua meli. Kwa anakusudia namna mfano wa fitna kama vile wimbi la bahari kubwa linaloweza kuvunja chombo kinachotembea baharini, wimbi likapasua ukuta, maji yakaingia mjini. Tamuju kamauji al-bahr. Umeelewa maana yake? Ha? Naam. Kwa Umar anasema mimi nauliza fitna hii. Qala Hudhaifatu, akasema Hudhaifa, fa askata alqaum, watu wote wakanyamaza. Kwa wakaona fitna hii wengine sisi hatujasikia pia fitna ambayo tamuju kama ujil bahr, hii bado. Faqultu, nikasema mimi sasa, ana Hudhaifa anasema ana mimi nimeisikia hiyo fitna. Naam. Qala anta walillahi abuk, akamwambia qala anta walillahi lillahi abuk, wewe lillahi abuk. Neno hili ni neno la Kiarabu na maana yake hii ni sanaa, hii ni sanaa, ni kumsifu, kumsifu mtu. Kama lillahi darruk, Mwarabu mweza mkaongea kadha kadha, ukaongea maneno mazuri, akakwambia lillahi darruk. Dar ni laban, ni maziwa, au daru ina maana ya nafsi. Lakini sasa haya hizi ni expression za nini? Za Kiarabu, hatuzitafsiri Kiswahili. Tutashaka hivyo hivyo kwamba Waarabu wakikwambia lillahi abuk, maana yake amekusifu, japokuwa lillahi abuk maana kama vile baba yako ni yani miliki au ni miliki ya Allah tabaraka, lakini ni maneno mazuri yanakuja katika yani katika maqam au occasion za kumsifu mtu. Lillahi abuk au lillahi darruk. Tumeona? Yani anakuombea dua. Hebu sema sasa, kwa sababu alikuwa Umar anayatafuta maneno hayo, kwa anaona madamu ana Hudhaifa waweza akamwombea dua. Tumeona? Qala Hudhaifa, Hudhaifa akasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume akisema tu'radu alfitanu ala alqulubi kalhasiri, fitna zinadhihirishwa kwa katika nyoyo. Lengo Sheikh aonyeshe kwamba yani sehemu ya fitna, sehemu ya thabati na taqallubu ni wapi? Ni moyoni. Hii ndio dalili. Kwa hiyo pataingia maneno mengi, mengine hatutayazungumzia, tutaka tupate tu ile sehemu mahali shahidi ya Sheikh ameikusudia. Sasa Hudhaifa anamwambia Umar, mimi nimemsikia mtume akisema itadhihirishwa fitna katika nyoyo. Fitna hiyo, fitna ni nyingi, yani jamu ya fitna, ikiwa moja ni fitna, zikiwa nyingi alfitanu. Tu'rabu alfitanu ala alqulub, ala alqulub, itadhihirishwa fitna katika nyoyo. Kalhasir udan uda. Hasir, hasir Kiswahili ni kitu chochote kinachotandikwa mtu akakaa, inaitwa hasir. Na ikiwa asir biaini maana yake njuisi. Usije ukatamka tu asir na nini ukaambanya ambanya. Hasir ni kitu chatandikwa mtu akaa, twaita mkeka lugha nyingine, au mswala. Sasa kuna hasiri fulani zatengenezwa na miti fulani kama mianzi, kama mshai kuona mianzi fulani hivi yapangwa alafu yafungwa na kamba. Siku hizi vyatumika sasa, unakuta labda vimekaa sehemu ukanyagia, lakini ni vijimiti miti fulani, mshaiona hiyo. Kwa hizi zamani ilikuwa ndio hivyo, zamani hakuna masusi mengi, kuyatengenezwa kile watu wakalia. Kwa hiyo Bwana Mtume sallam, kwa sababu alikuwa anazungumza na masahaba na ni watu, Wanahitaji mifano baadhi ya mambo waelewe, alikuwa anawatolea mifano kwa mazingira yao ili wapate kuelewa. Maelewa vizuri eh? Sasa akamwambia fitna itadhihirishwa, zitadhihirishwa katika moyo wa mtu kalhasiri, kama vile mfano wa ile hasiri, kijimkeka au kitu cha kukalia, udan udan, maana kile cha pangiliwa mti mti, yani mti huu wafuatana. Kwa maana fitna zitafuatana kama mfano wa vijimiti vinavyotengenezwa katika ile hasir, kijimti tafuata mwingine. Umeelewa? Udan uda, yani mti baada ya mti. Kwa maana fitna zitakuwa zinafuatana katika moyo wa mtu, yaja hii, yaja hii, yaja hii. Hii ndio mahali shahidi kwamba sehemu ya fitna au sehemu ya thabat au kutokuthibiti ni moyo. Anaanza kutaja sasa. Sawa, tumeelewana hapo? Kwa hiyo kwa wale wanaofuatilia masala ya kiilmu, imedhibitiwa neno udan udan, limekuja pia audan audan, na pia limekuja audhan audha, lakini hizo audan na auda wa audha audha si tafsiri. Hapa ni udan udan ndio ambayo rajih katika jambo hili, wallahu a'lam. Udan uda, fa ayu qalbin, sasa moyo wowote ushribaha, moyo ulionyeshwa, ulionyesha hiyo fitna, hizo fitna, yani manake moyo ukakubali, ukachanganywa ule moyo na hizo fitna, ukazikubali fitna, imma fitna za shubha au fitna za nini, za shahawa, masala ya bid'a, masala ya hawa au maasiya yasiyokuwa bid'a na shubhat. Moyo wote ambao ushribaha nukita fihi nuktatun sauda, kuna ekwa tone kwa ekwa tone jeusi, kwa ekwa alama nyeusi. Wa ayu qalbin ankaraha, na moyo wote ambao utaipinga ile fitna, utaipinga fitna, hapana. Nukita fihi nuktatun bayda, kutawekwa ndani yake, kutapigwa, kutawekwa katika ule moyo nukta nyeupe, bayda, nukta nini? Nukta nyeupe. Hatta tasira ala qalbaini, mpaka itafikia mfano kutakuwa kuna nyoyo mbili, ala qalbaini abyada mithli safa fala tadhurruhu fitnatun ma damat as-samawati wal ard. Kutakuwa na moyo mmoja sasa, moyo huu utakuwa mweupe kama vile as-safa. As-safa ni al-hajaru al-amlas, ni jiwe al-amlas, jiwe linalopeleza ambalo halikai vumbi wala uchafu. Kwa ule moyo ambao utakuwa unakataa fitna, utakuwa mfano wake ni sawa na jiwe jeupe lenye kung'aa ambalo lang'ara, halikubali vumbi wala uchafu. Huu ni ule moyo mmoja huo. Wal akharu, na moyo mwingine aswadu, utakuwa mweusi, murbada, mweusi weusi ambao umechanganyika na weupe, sababu atakuwa ana mambo ya kiimani, ana kadha, lakini kwa sababu amekubali shubha, basi utakuwa ni moyo mweusi, lakini weusi huo sio khalis, ni weusi ambao murbada, uliochanganyika na bayadh. Tumeelewana? Kalkauzi, na huo moyo utakuwa sawa na glasi, mujaghia, sawa, glasi iliyogeuzwa. Hapa hapana glasi, Glasi ikigeuzwa au kikombe kama vile cha chai kikigeuzwa, chaingia kitu, kiingia kitu. Ya subhanallah, hadha mathal min al-ma'sum alayhi salatu wassalam, wama yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza fitna zitadhihirishwa, fitan katika nyoyo za watu au moyo wa mtu. Mmoja katika watu, kuna mtu moyo wake unaweza ukakubali fitna zile, ukazipapia moyo ukazikubali fitna, mpaka moyo ule ukawa ni mweusi, kwa sababu umewekwa tone, umetiwa tone nyeusi, na ukawa moyo huo mfano akaupigia Bwana Mtume kwa ni moyo ambao una weusi lakini sio khalis, murbad, ambao ni weusi una weupe. Moyo huo ukawa kama vile ni sawa na kikombe kilichofunikwa, kikawa hakiingii chochote, sababu kimefunikwa. Kikiwa wazi basi japo hewa kitaingia, lakini kimefunikwa, glasi imegubikwa. Na akapiga mfano na moyo mwingine ni ule moyo ambao unazikataa shubha au maasiya, fitna. Basi moyo huo unakuwa ni mweupe kama vile jiwe lenye kung'ara ambalo halikubali nini? Halikubali fitna, haya halikubali uchafu na vumbi. La yaarifu ma'rufa, huyu ambaye moyo wake una weusi murbad, na moyo wake ufanisha kama vile alkauz almujakhia, kama vile glasi iliyogeuza, ay almankus iliyogubikwa. Basi akasema Bwana Mtume, la yaarifu ma'rufa wala yunkiru munkara, moyo huu haujui jema wala haupingi nini ovu. Kila kitu mashi, kila kitu yallah, ni moyo tayari. Illa ma ushriba min hawa, isipokuwa kile ma ushriba, ulionyeshwa ule moyo, min hawa, katika hawa na matamanio yake. Kwa hiyo ikiwa jambo lina hawa yake, tunasema hii maarufu, na ikiwa jambo lina hawa yake, yani hakuna hawa yake, asema hii ni munkar. Nasalu Allah as-salama wal afiya. Allah tuhifadhi na fitna, hifadhi na fitna. Wako watu pigwa na fitna mpaka moyo wake ukawa nini? Al-aswad al-murbad kalkauz al-mujakhia, la ya'rifu ma'rufa wala yunkiru madha munkara illa ma ushriba min hawa. Mahali shahidi ndio hapa kwamba moyo unaweza ukawa ni moyo upo katika thabat, katika haki, na kuna moyo unaweza ukawa upo katika nini? Katika dhalal, kwa katika fitna. Kwa sehemu ya thabat na kugeuka, sehemu yake ni wapi? Haya jamani, moyoni. Sawa, hakuna kulala, sinzia ninakuona. Qala Hudhaifa, Hudhaifa akasema illa ma ushriba min hawa, yani huu moyo mweusi huu ukawa hauelewi jema wala haupingi nini munkar, yani jambo jema yeye analiona baya na baya aliona nini jema, ila yale ambayo moyo huu umenyeshwa katika hawa, yani hawa yake. Sasa ikiwa sehemu pana hawa ya matamanio, watasema hili jema, huyu shekhe wetu, huyu kadha, kwa sababu kuna kitu labda ataraji. Umeelewa hapo? Qala Hudhaifa, Hudhaifa akasema, wahaddathtuhu, na nikamsimulia mimi Umar, anna bainaka wa bainaha baba mughlaqa yushiku an yuksar, nikamsimulia kwamba baina yako wewe Hudhaifa, baina yako wewe Umar na hiyo fitna kuna mlango, mlango huo umefungwa, lakini unakaribiwa mlango huo kuvunjwa. Allahu almusta'an, Allahu almusta'an. Hudhaifa hakufanya tasrih, lakini alifanya taarif kwamba baina yako wewe Umar na hiyo fitna ambayo yamuju au tamuju kamauji al-bahr, baina yako wewe na fitna kuna mlango umefungwa, lakini unakaribia mlango huo kuvunjwa. Qala Umar, Umar akasema, akasra la aba laka falau annahu futiha la'allahu kana yu'adu. Umar akasema, yani utavunjwa kuvunjwa, na mambo ya kilugha hataki kuzungumza. La aba laka, nalo pia ni neno la Kiarabu, na hili maana yake ni katika sehemu ya kumsisitiza mtu. La aba laka maana yake ni sawa na mtu hana baba, hebu jitahidi kwenye mambo yako. La aba laka, Huna kukusaidia wewe, kaminyana. Kwa Waarabu wakitamka hivyo la aba lak ni katika maqam ya kumsisitiza mtu na jambo. Kwa neno lapita tu katika lisanu la Arab, si maana huna baba, haikusudiwi hivyo. Unaelewa? Ndio maana sisi tunasema mara kwa mara, tunawalingania watu mara kwa mara wasome na wachukue ilmu kwa wanaozidi katika ilmu, kwa sababu kama hujui misingi hii ya maneno haya yameelezwa na maulama katika shuruhi za vitabu, naweza ukasema tu hapa alimwambia wewe huna baba, sasa itakuwa ni tusi hilo, wewe huna baba kwa vile umemtukana, umemsifu. Kwa ndo wanasema wenye kusema man lam yushafihi aliman biusulihi fayaqinuhu inda almushkilati dhununu, mtu ambaye hakukaa na wasomi kwa misingi ya ilmu, basi yakini yake wakati wa mushkeli ni dhanna. Umeelewa? Ukikujia mushkeli mpaka ukiutatua ile yakini yako bado una dhanna, kwa sababu huna usuli. Ndio man lam yushafihi aliman biusulihi fayaqinuhu inda almushkilati dhununu. Qala Umar akasra, kasra ni masdar, lakini ni kuvunjwa, yani utavunjwa. La abalak falau annahu futiha la'allahu kana yu'ad. Angalia Umar aliposema kuvunjwa, la abalak, lau kama wangelifunguliwa huenda mlango huo yuad, ukarejeshwa ukafungwa, lakini utavunjwa. Ya subhanallah, kitu kikivunjwa si rahisi kurudi tena, sababu ukifunguliwa mlango ukiufungua si utaufunga, lakini ushavunjwa mkazi mpaka ujatafuta fundi aje atengeneze. Umar hapa pakamshughulisha, hii itakuwa ni fitna kweli, kama uji ish kama uji al-bahr. Naelewa wazee? Allahu akbar. Qultu, nikasema, nani anasema? Hudhaifa. La bal yuksar. Hudhaifa anamwambia Umar, hapana, bali huo mlango utavunjwa. Wahaddathtuhu anna dhalika albab, na nikamwambia huo mlango sijui mlango hisi, huo mlango nini? Ni rajulun yuqtalu au yamut. Mlango wenyewe ni mtu atauliwa au atafanyaje, au atakufa. Hadithan laysa bil aghalit, hiyo ni hadithi mmemsimulia hadithi, maneno ya kisawasawa, sio aghalit, si mambo ya kubuni ya pauka pakawa, si mambo yasiokuwa na isnadi, yasiokuwa na ukweli, labda ya rai, ndio aghalit. Jamu ughluta. Ughluta mvipi tumtasimulia hadithi hadithi njoo uongo, hadithi hadithi uongo njoo utamkolea hapo zamani za kale. Kwa anamwambia hii hadathtuhu haditha, maf'ul mutlaq hiyo, yale mambo ya lugha huko. Allahu akbar. Naha wasir udhara naumia, tutasoma usiku ili ujue hata hichi kitabu cha kusumbua. Lugha muhimu sana, sema tu kwa sababu yataka kidogo kidogo, hatua kwa hatua. Lakini hiyo ni hadithi, sio aghalib, kwa maana anathibitisha ya kuwa nilichokifanya sikufanya kuwa nimefanyaje, nimemsimulia labda pauka pakawa, ni hadithi. Hadithi imekwisha hapo. Aswad murbad shiddatu albayad fi sawad, ni ule weupe mzito uliopo katika nini? Katika kiza. Na alkuzu mujakhia, manake ni glasi au kikombe. Mujakhia ay mankusa, kilichofanyaje? Kilichofunikwa. Maana falqalbu mahallu taqallubi, basi moyo ni sehemu ya kugeuka geuka. Wa mahallu lammati almalaki wa lammati shaitan, ni sehemu ambayo shaitani anaweka kitu na vile vile ni sehemu malaika anaweza kuweka kitu, malak. Wa ma'radu alfitani, na vile vile moyo ndiyo sehemu fitna zinapodhihirishwa. Fitna hazidhihirishwi popote, hata macho yataona jambo, Alafu yanapeleka habari moyoni. Sasa moyo kesho ukaona kitu sasa, kama wewe ni mwizi, kishaona mtu yule pochi imekaa vibaya, simetokeza hela, utamwona mtu kama vile kachanganyikiwa, mara karuka. Na siku kwa Dar es Salaam ukamwona mtu, ukamwona dada mmoja pochi alimpiga kikumbo, pochi ikafunguka. Basi unamwona jamaa alitaharuki kwanza, alipaka kapelo hapa akavua ile kapelo, yule dada akavuka huku na akavuka huku, jicho lile. Alafu fitna ikawekwa moyoni, na hii ni fitna ya shahawa, maisha magumu. Sasa visia nimpige kikumbo. Umeelewana eh? Naam. Nasalu Allah as-salama wal-afia. Ahamiyatu thabati ala ad-din, kipengele kingine ni umuhimu wa kuthibiti juu ya dini. Wa talabihi wa talabuhu, ahamiyatu thabati ala ad-din wa talabuhu, umuhimu wa kuthibiti juu ya dini na kutafuta thabati. Wa hajatu almuslimi ilayhi, na haja ya Waislamu, na haja ya Waislamu kufika katika nini? Katika hiyo athabat. Wathabatu ala din, na kuthibiti juu ya dini, min wasaya al-anbiya'i, ni katika wasia wa manabii. Qala ta'ala, amesema Allah tabaraka wa ta'ala, wawassa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kuthibiti juu ya dini, mtu asiondoke katika haki. Huu ni wasia wa manabii. Amesema Allah tabaraka wa taala, wawassa biha Ibrahimu banihi, na ameusia Ibrahim kuwahusia watoto wake. Wa Yaqub, pia ameusia Yaqub, ya baniya, enyi watoto wangu, inna Allaha, hakika Allah, safa lakumuddin, Allah amekuchagulieni dini, fala tamutunna, basi msife ninyi, illa wa antum muslimun, isipokuwa mfe aliyakuwa nini? Waislamu. Thabat, mtu asije akaachana na hii njia ya sawa, asije akaachana na Uislamu. Wa huwa hidayatu as-sirati al-mustaqim, na hiyo thabat ni kule mtu kuongoka na kuongozwa katika njia yenye kunyooka, allati, njia ambayo allamana Allahu, ametufundisha sisi. Allamana, sio alamna au alimna, ni allamana Allahu, ametufundisha Allah, an nas'alahu iyaha, tumuombe yeye Allah, tumuombe hiyo njia, fi da'watina, katika da'wa yetu, wa salatina, yani da'wa katika maombi yetu, wa salatina, na sala zetu. Faqad akhbara ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam ameeleza, la salata liman lam yaqra, liman lam yaqra bi fatihati al-kitab, hakuna sala kwa yule ambaye, liman lam yaqra bi fatihati al-kitab, kwa yule ambaye hatasoma Fatiha ya kitabu. Sawa, hiyo imekuja la salata liman la yaqra, riwaya nyingine la salata liman lam, wapo la salata liman la yaqra'u bi fatihati alkitabi, hana swala yule ambaye hatosoma suratul Fatiha. Ingekuwa tusoma fiqh tungeeleza ikhtilafu sana chuoni. Sasa hii sio sehemu yetu, na ukiingia huko utakuwa umepotea kwenye maudhui, tasoma lengo. Wa fil Fatiha, sawa, iwe katika jahar sirri, ala kulli hali mtu ataisoma tu Fatiha katika swala. Kama ukusoma kwenye jahar utasoma sirri, kama magharibi utasoma rakaa ya tatu, maa al-ikhtilaf, lakini hakuna mtu ataswali swala ambayo hatasoma suratul Fatiha, labda kwa wale wenye somo hiyo, labda salatul fajr, kwa sababu zote ni jahar. Allahu a'lam. Wasahihi kwamba ana kusoma Fatiha katika swala ni wajib, wa huwa qawlu rajih wal ilmu inda Allah.
Wa fil Fatiha, na katika Fatiha naqra'u ihdina as-sirata al-mustaqim, tuongoze njia iliyofanyaje iliyonyoka. Tunaomba thabat. Tumeelewana? Tunaomba nini? Thabat. Wal hidayat thalathatu anwa', na hidaya miongozo ni aina tatu: hidayatul irshad wat-ta'lim wad-dalala. Kuna hidaya kuongoza kwa kumwelekeza mtu, irshad wa ta'lim kumfundisha, wadalala na kumjulisha jambo fulani. Na kuna hidayatu at-tawfiq liqabul al-haq, na kuna hidaya ya kuwafikishwa mtu kukubali haki, na kuna hidayatu at-tawfiq li thabati ala al-haq, na kuna hidaya ya kuwafikishwa kuthibiti juu ya haki. Allah tabarak wa taala anasema wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na wewe unawaongoza watu katika njia iliyonyooka. Hii ni hidayatu al-irshad wat-ta'lim wa madha wad-dalala. Na Allah anasema innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha, wewe humuongozi. Si maana mtume hatoi hidaya ya taalimu ya irshad, hiyo anaitoa, lakini hidaya inayokusudiwa hapa ni hidaya tawfiq ala ittiba'i alhaq. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Na Sheikh anasema kuna hidaya, na hizi ndio maarufu tumezoea kuzisikia, sawa, lakini kuna hidaya ya kuthibiti juu ya haki ambayo ndio hii ihdina sirata almustaqim. Kwa sababu wewe ushakuwa waswali, ushakuwa ni mu'min, kwa unachokiomba ni thabat. Umeelewa hii istinbat? Wallahi istinbat daqiq. Walmusalli, na mwenye kuswali, hina ma yaqifu, pale anaposimama, lisalati, kuswali, yahtaju hadhihi alhidayati jami'aha, au sio? Anazihitaji hizi hidayati, hizi hidaya zote, jami'aha. Hidayati ni mansubu wa alamat nasbihi alkasra niyabatan an madha? An alfatha, li'annahu jamu muannath salim. Nawarudisha kule asubuhi, tumeairisha na darasa tumeingia hili, lakini tutasoma insha. Halafu jami'aha ni nini? Ni taukidi, na taukidi yatakuwa ipate kile kilichoakidishiwa ambao ni hidayat, nao ni mansubu, kwa unasema jamia. Ona kazi nahau hiyo. Sasa hapo ukisoma jamiiha kwa hao watu wanafuatia mambo ambayo hamna kitu, hao wana maneno mengi. Alhamdulillah, tumuomba Allah atuzidishie. Na sisi tunasema ahlus sunna ni mahodari wa kila fani. Sisi tu wengine tumezembea, lakini maulama wetu ni mahodari. Allama al-Uthaymeen rahimahullah amefundisha kutub yote ya nahwu, amefundisha vitabu vyote vya balagha takriban ambavyo ni maarufu masomesho, amesomesha na ni gogo katika hadithi, amesherehesha kutub ya aqida kadha, hadithu wala haraj. Ana sisi maduati wa kisalafi pia tulikuwa tuna mwendo huo. So mtu unakuwa ukisoma wakosea kadha, unajiweka inakuwa ni maradhi ya rad. Mwenyewe hapa hajui hata mubtada na habari. Haya sasa huyu asema nini? Utaomba rudi ukasome tena alifu na kijiti, wewe bado. Ndio kuna nyimbo ziliimbwa huko Tanga kwa Maulidi Sibidashi akasema hapa kuna ubeti uliingizwa. Rudi wewe ukasome tena Maka sijui na Riyadh, alifu na kijiti, sijui wewe bado ubeti usitaki kuuimba. Kwa sababu ulikuwa wakosoa watu alafu wakosea mara hivi. Kwa hawa wajanja wanakuwa hata wakiona walichokosolewa wanatazama kosa yako ya lugha. Naam. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema Ibn Taymiyyah rahimahullah, walihadha kana, na kwa ajili ya hii, kana anfa'u duai, dua bora, wa a'dhamuhu, na dua kubwa, wa ahkamuhu, na ile iliyojaa hikam na siri nyingi ndani yake, dua al-Fatihati. Ni dua ya nini?
Ya al-Fatiha. Dua ni mansub kwa sababu ni khabari kana. Ihdina sirata almustaqim, anasema dua hii ndio dua bora inayosema ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka, sirata alladhina, njia ya wale ambao an'amta alaihim, umewaneemesha, ghairi almaghdubi alaihim, si njia ya wale uliowaghadhibikia, wala dhalin, wala waliopotea. Almaghdubi alaihim alyahudu, wala dhalin nini? Wanasara. Hawa ni maghdubi alaihim kwa sababu walijua hawakutendea kazi ilmu, na hawa ni yani wamepotea kwa sababu wao walikuwa wanafanya ibada bila ilmu. Ndio maana wanasema baadhi salaf, man fasada min ulamaina falahu shibhu alyahud au falahu shabahu alyahud. Man fasada min ulamaina, atakayefisidika hali ya kuwa mtu kasoma ana tabia mbaya, akhlaki mbaya, huyo ana mfanano na Mayahudi, sababu walikuwa na ilmu wanapokuwa maasi wabaya kulikoni. Waman fasada min ubadina, na atakayefisidika katika wafanya ibada wetu, falahu shabahu min ish min an-nasara, huyo ana shabaha ya unasara, sababu huyo afanya ibada bila ilmu. Kwa ibada zako hazikuathiri, ndio maana waswali una dhikri za vikohozi, lakini hamna kitu, sababu wafanya ibada la ilmu la shay, kwa ibada zako la tuadhir. Kwa sisi tutakiwa tuwe katika ihdina sirat almustaqim sirat alladhina an'amta alayhim, ni mtu afanye ibada zake na yote ya dini yake kwa ilmu, usome na kufanyia kazi. Ukisoma bila kufanyia kazi unakuwa una sifa katika sifa za Uyahudi, na ukafanya ibada bila ilmu wewe una sifa katika sifa za Wanasara. Nasallallahu as-salama wal afia. Fa innahu anasema Ibn Taymiyyah, fa innahu idha hadahu hadha as-sirata, Allah akimuongoza njia hii, aanahu, basi anakuwa amemsaidia ala taatihi, katika kumtii yeye, wa tarki maasiyatihi, na kuacha kumuasi, falam yusibhu sharrun, basi mtu huyo hatopatwa na shari, la fi dunya wala fi al-akhirah, si duniani wala akhirah. Lakini adh-dhunuba hiya min lawazimi nafsi al-insan. Zakasema lakinna au lakin adh-dhunub, lakini dhunubu ni katika lawazim, ni katika vitu vinamlazimu mwanadamu, nafsi ya mwanadamu. Yani mwanadamu hawezi kuishi bila kukosea. Ndio maana yake Sheikh anasema wa huwa muhtaju ila alhuda fi kulli lahdha, na mwanadamu anahitaji mwongozo katika kila lahdha, yani kila wakati. Wa huwa ya lahdha ni muda mdogo tu. Waarabu wakwambia inshallah lahdha lahdha, maana kidogo tu, muda mdogo, naomba labda unisubiri. Kwa fi kulli lahdha, katika kila muda mdogo anakuwa nao maisha yake, mtu anahitaji mwongozo, kwa sababu madhambi inalazimu sana nafsi ya mwanadamu. Wa huwa ila alhuda ahwaj, na mwanadamu kuelekea mwongozo ahwaj, yani ni mwenye kuhitajia zaidi, minhu ila alakli washurb. Mwanadamu anahitajia mwongozo zaidi kuliko anavyohitajia chakula na kinywaji. Na haya ni maneno Allahu a'lam amesema allama, amesema al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, laysa kama yaquluhu at-ta'ifa min al-mufassirin, si kama vile wanavyosema kundi la wafasiri, innahu qad hadahu, tayari Allah kashamuongoza, falimadha yasalu al-huda. Sio muelewa? Wewe ushakuwa waswali waingia msikitini, sasa ihdina sirata almustaqim ya nini? Kuna baadhi ya mufassirini wanasema hivyo. Sasa kwa nini aomba mwongozo na hali ya kuwa kashafanyaje? Kashaongozwa. Unaelewana? Wa anna almurada bisuali alhuda athabat, lakini wanajibiwa wa anna almurada bisuali alhuda athabat au mazid alhidayah. Ima muradi wa kuomba hapa ni thabat, mtu athibiti juu ya hiyo njia, au azidishiwe hidayah, mwongozo. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Mwongozo ni kitu cha kuomba Allah akuongoze.
Sawa. Bal al-abd muhtaj, bali mwanadamu ni mwenye kuhitaji ila an yuallimahu rabbuhu, anahitaji Allah amuelimishe yeye ma yafaluhu min tafasili ahwalihi, yale ambayo atayafanya katika tafasili, pambanuzi ya mambo yake yote. Mwanadamu anahitaji Allah amuelimishe kila jambo, maisha ya ndoa, maisha ya ujirani, maisha ya kadha, muamala, biashara. Mwanadamu ni mwenye kuomba. Wa ila ma yatawallad min tafasili al-umuri fi kulli yawm, na kila yale yanayozalika. Wa ila ma yatawalladu, na pia wanadamu ni mwenye kuhitaji kwa Mola wake amfundishe yale yanayozalika katika tafasili al-umur, katika mambo yale tafasili. Pia kuna kila siku unazuka jambo jingine. Inaweza kuwa ushajua kuishi na mke, lakini ikatokea ndani ya maisha mke ikatokea hali nyingine. Pia wahitaji ilmu kujua hapa natatua vipi tatizo hili, jambo hili naliendea vipi jambo hili. Fi kulli yawmin, kila siku. Wa ila an yulhima an ya'mala dhalika, na pia mwanadamu ni mwenye kuhitaji ilham, an yulhima Allah, yani ampe ilham, amfahamishe an ya'mala dhalika, kuyatenda hayo. Haya ni maneno ya nani? Ha? Maneno ya Ibn Taymiyyah hajafikia mwisho. Funga maneno bado. Unafungua maneno tu, funga maneno hatujafika. Kwa Ibn Taymiyyah anaendelea kusema fa innahu la yakfi, jamani hakika ya jambo la yakfi, haitoshelezi. La yakfi mujarradu amali, haitoshelezi mtu kule kutenda tu. In lam yaj'alhu Allah mazidan lil'amal bi'ilmi, ikiwa Allah hakumjalia katika ile naam, in lam yaj'alhu Allah muridan lil'amal bi'ilmihi, ikiwa Allah hakumjalia mtu huyo awe ni mwenye kutaka kwa ile yani mwenye kutaka kutenda kwa ilmu yake, haitoshelezi kutenda tu. La yakfi mujarradi ilmihi. Naam, nimekosea, su amalihi nimesema. Tuende pamoja kidogo, ukiona nimekosea kusoma narekebisha. Haitoshelezi kwa mtu mujarradi wa ilmu tu akawa amesoma. In lam yaj'alhu Allah, ikiwa Allah hakumjalia muridan lil'amali bi'ilmihi, ikiwa Allah hakumjalia mtu huyo ni mwenye kukusudia kwa ile ilmu yake aliyoisoma, kukusudia kutenda, lil'amali bi'ilmihi, kutenda kwa ilmu yake. Kwa pia yahitajika kuomba. Inawezekana umesoma, lakini kwa umesoma tu wewe matakwa yako upate vyeti, matakwa yako ukasifiwe kijini kwenu, yule bwana sio mchezo, kichwa faidhi Qur'ani, anasoma Qur'ani ile mbaya, yule bwana kadha. Pia tuombe ile ilmu tunaipata Allah tujalie tuwe ni wenye kukusudia kufanyia kazi nini ilmu yetu, muridan lil'amali bi'ilmihi, wa illa kana alilmu hujjatan alayhi. Na kama si hivyo, mtu kasoma tu, ilmu itakuwa ni hoja dhidi yake, yani hoja ambayo itakuwa ni dhidi yako mbele ya Allah, kwa sababu umesoma lakini ufanyii kazi nini ilmu. Walam yakun muhtadiya, na mtu huyo hakuwa ni mwenye kuongoka. Wal abdu muhtaj ila an yaj'alahu Allah, mwanadamu ni mwenye kuhitajia ila an yaj'alahu Allah, Allah amjalie qadiran ala al-amal, ni mwenye kuweza kufanya kazi bitilka al-irada as-salih, wa yale makusudio yake na malengo mema ambayo alikuwa nayo, mtu afanyie kazi. Fa innahu la yakunu muhtadiya ila sirati almustaqim, mtu huyo hawezi kuwa ni mwenye kuongoka njia iliyonyooka, sirata alladhina an'ama Allahu alayhim, njia ya wale ambao Allah amewaneemesha, minan nabiyyin, katika manabii, wasiddiqina, na siddiqina ambao ni kweli, washuhada, na wale mashuhada wanaokufa katika maaraka na wengineo, wasalihin, na watu wema. Njia ya walioneemeshwa ni hawa wanne: annabiyun, as-siddiqun, ash-shuhada, was-salihun. Illa bihadhihi al-ulum wal-iradat, mtu hawezi kufikia huko isipokuwa kwa hizi ilmu za kisheria, wal-iradat, na makusudio ya kweli, wal-qudra ala dhalika, na kuwezeshwa uwezo wa kufanya hao, ambao haya yote ni kwa taufiki ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Wayadkhulu fi dhalika min anwa'i al-hajat, Na inaingia katika hayo pia mtu aina za haja, yani katika ile ihdina sirata almustaqim pia yaingia aina za hajat ma la yumkin ihsauhu, mambo ambayo hayawezekani kuyadhibiti na kuyataja. Kwa ihdina sirata almustaqim hii ina maana pana. Tumeelewana jamani? Walihadha kana an-nasu ma'murin, na kwa ajili hii watu wamekuwa ni wenye kuamrishwa bihadha duai, kwa dua hii, fi kulli salatin, katika kila sala, lifurat hajatihim ilayhi, kwa ule wingi wa haja zao kwake yeye Allah, au kwa ule ilayhi, kwa ule ulazima wa haja ya hawa watu ilayhi, katika dua hii, ulazima au ule wingi uliokuwa kwao hawa watu wa haja yao ilaihi, kuihitajia nini hii dua. Ndio maana ikiwa kila wakati wa sala, siku kuna vipindi vitano vya lazima mtu anaisoma katika kila rakaa swala za sunna, kwa sababu watu wanaihitajia sana hii dua, kwa sababu watu wanahitaji kwa Allah hidaya hii kwa kiasi kikubwa. Falaisu ila shay'in ahwaj minhum illa ila hadha ad-du'a, basi falaisu ila shay'in ahwaj, yani wao hawakuwa ila shay'in, kwa kitu chochote, ahwaj yani minhum, yani hawana haja, hawakuwa wao ni wenye haja ya kitu chochote. Falaisu ila shay'in ahwaj minhum ila hadha ad-du'a, kwa maana wanadamu katika kitu ambacho wanahitajia mno, maana maneno haya hakuna kama dua hii. Ahwaj yani wana haja zaidi wao, minhum kwa wao, ila hadha dua, kuliko dua hii. Yani maana yake maneno haya wanadamu hawana haja zaidi ukilinganisha na haja nyingine kuliko haja ya hii dua. Maneno ya Ibn Taymiyyah amefanyaje? Yameisha, ambao maneno haya yapo katika, yamenukuliwa katika Majmuu al-Fatawa mjalladi wa 14 ukurasa 320 mpaka 21. Adhana saa ngapi? Dakika 40. Tuishi dakika 40. Sawa. Walmuslim, tuendelea. Sheikh sasa haya ni maneno ya Sheikh anaendelea baada ya kunukuu maneno Ibn Taymiyyah. Walmuslim mubtala fi dinihi, na muislamu ni mwenye kupewa mitihani katika dini yake. Wa alayhi sabr, na inahitaji kusubiri. Unaweza kupewa mitihani mingi katika dini yako, fitna zikakujia, fitna zikayumbisha msimamo wako na dini yako, lakini unapaswa kusubiri. Au fitna zaweza zikadhihirishwa hazijakupata, lakini ukawa umedhihirishiwa. Mtu anaweza kwamba toka huko uliko, njoo huku, wewe ni fasaha, wajua kusema, tutakulipa sio kwa mwezi milioni 1, njoo njoo milioni 1. Kwani huko wapata nini? Pale msikitini wapata nini? Walipo pale, njoo utakuwa milioni 1 huko. Basi sasa wewe unatakiwa kusubiri aina zote za ibtila. Wa alayhi sabr, inampasa asubiri. Wa tarku al-istijal, na aache kufanya haraka. Faqad akhraja al-Bukhari, ametoa al-Imam al-Bukhari an Khabbab ibn al-Arat, kutoka kwa Khabbab ibn al-Arat qala, anasema Khabbab, shakauna ila Rasulillah, tulishtakia kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa mutawassidu, naye alikuwa ni mutawassidun burdatan lahu fi dhilli al-Kaaba, aliyokuwa ameweka wisada ni mto, amejalia mto lile burda, jiguo la kuvaa, burda ni jiguo la juu hivi, kwa amelizonga zonga kama vile mtu akawa amelala katika kivuli cha al-Kaaba. Kwa hiyo hapo Khabbab ibn al-Arat alimkuta bwana Mtume katika hali hiyo. Qulna, tukasema lahu, kumwambia bwana Mtume, ala tastansiru lana, hutuombei nusura sisi, ala tad'u Allah lana, hutuombei sisi Allah akatuepusha na udhalili huu, akatusaidia, akatupa nusra. Qala, bwana Mtume akasema, kana ar-rajulu fi man qablakum, walikuwa watu katika wale watu waliopita kabla yenu, yuhfaru lahu fil ardi, anachimbiwa shimo yeye katika ardhi, yani anachimbiwa shimo, anatiwa ardhini, fayuj'alu fihi, anajaliwa katika lile shimo, anatiwa ndani yake, Fayujau bilminshar, alafu kesha unaletwa msumeno. Fayudau alminshar, msumeno. Fayudau ala ra'sihi, kisha unawekwa juu ya kichwa chake. Sawa. Fayushaqu bithnataini, yani anapasuliwa vipande viwili mtu. Wama yasudduhu dhalika an dinihi, bado jambo hilo haliwazuii watu na dini yao, haliwarudishi nyuma. Sawa. Wayumshatu biamshati alhadid, na anachanwa kichwa chake na shanuo la chuma. Ma duna lahmihi, yani chini ya nyama yake, min azmin, katika mfupa, au asabin. Asabi pia ni mshipa wowote unaopitisha damu. Asab kwa maana ya mshipa, sawa. Azmu kwa maana ya mfupa. Wama yasudduhu dhalika an dinihi, lakini bado jambo hilo watu halimzuii mtu na dini yake. Umeona kazi hiyo? Sisi kidogo tu tunaweza kidogo tu kupata mtihani, basi kesho ndevu zote ukanyoa tena ukachonga ukabakia na o kanzu ukavua, ukatafuta t-shirt, ukatafuta na jeans, kwa sababu kuna mambo yamekusibu. Bwana tuwaachia nyinyi, tutoa mawaidha nyinyi, sisi basi. Kwani mimi mtume, kwani mimi mtume mmetumwa? Na sikupelekwa na kijiji chochote mimi. Ni fardhu kifaya tu. Kwa nyie fanyeni dawa inshallah. Mtu kapata mtihani kidogo kanyoa. Sasa bwana mtume anaambia Khabbab bin al-Arat, haya mliyopata wenzenu walipata na makubwa, lakini wakasubiri. Tumeelewana? Akasema wallahi, na apa kwa Allah, la yutimanna Allahu hadha al-amr, Allah atatimiza hili jambo, atalitimiza hakika Allah atalitimiza jambo hili, hatta yasira ar-rakibu, mpaka atatembea aliyepanda juu ya mnyama wake, min Sanaa, kutoka katika eneo la Sanaa, ila Hadramaut, kwenda Hadramaut, la yakhafu illa Allah, haogopi isipokuwa Allah, au dhiba ala ghanamihi, au anaogopa tumbwa mwitu juu ya wale mbuzi wake na kondoo wake. Walakinakum tastajilun, lakini nyinyi mna nini? Mna haraka. Fanyeni subra, Allah atatimiza. Subra ni kitu muhimu, ndio thabati. Allah atatimiza hii dini mpaka atatembea mmoja wenu kutoka Sanaa. Sanaa ni kaskazini mwa nchi ya Yaman, ambayo ndio makao makuu ya Yaman baada ya kuungana, mpaka Hadramaut ambao ni kusini mwa Yaman. Hana anachoogopa, amuogopa Allah ambao ni hofu ya ibada ambayo yafahamika, au anaogopea mbwa mwitu ambao hii ni hofu at-tabi'i. Sio kajua maanake hofu ya Allah na mbwa mwitu hapa ni sawa. Na hii ni kazi, ndio maana sisi tusome aina za hofu pia usijue. Sasa ukaona imetajwa hofu moja ukaona basi aogopa Allah na mbwa mwitu. Hofu ya Allah ni ya ibada, hofu ya mbwa mwitu ni ya kimaumbile, kama vile unavyoogopa kuporwa hela. Sasa akwambie mtu wewe shirki hiyo, naogopa jambazi, shirki. Naweza kama shirki woga tu, pita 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 wewe, pita wewe. Hofu tabi'i, hii hofu tabi'i, hofu ya kimaumbile. Kwa mtu haogopi isipokuwa Allah au nini, au mbwa mwitu kwa sababu ya mbuzi wake na kondoo wake. Walakinakum tastajilun, lakini nyinyi mna nini? Mna haraka. Kwa hadithi hii inatufundisha tuthibiti inda albalaa, na tusiwe na haraka. Ikitokea mtihani usiwe na haraka wa kufanya maamuzi, wa kufanya mambo yasiokuwa ya msingi. Kuwa na subra, uyapime mambo kwa mizani ya kisheria. Hapa nifanyeje? Na mtu aweza kukataliwa na mke, mtu ukasikia kanywa sumu. Ala, mbona umefanya haraka hivyo wewe? Kwani huyo mke ndio bora kuliko dunia nzima? Mke gani huyo wakupeleka wewe ukanywa sumu? Au umemkuta mtu na mkeo ukatafuta panga paa ukaua. Hii ni ibtila. Kuwa na subra alafu usiwe na haraka.
Na mwingine mi hapo hapo shehe yote, lakini hapo mi hapo namaliza. Alikuja sahaba kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Bwana Mtume, uonaje mtu akimkuta mkewe na mwanaume? In takallama takallama ala amrin adhim wa in sakata sakata ala mithli dhalik. Mtu akizungumza amezungumza jambo kubwa mno. Maana watu wa uchafu bwana, nimemkuta leo. Wafikiri jambo dogo kusema mkubwa, lakini pia akinyamaza kanyamazia jambo nini kubwa pia. Sasa ukweli sasa afanyeje? Bwana Mtume akampuuza mpaka zilipoteremka aya za nini? Aya za li'an. Unakuwa subra Muislamu, sio kwamba uone mambo makubwa kwa sababu wewe utaua kwa mfano mwanamke, alafu na wewe wafikiri utaishi mtaani, kwenda jela. Kwa wewe umeua, alafu wewe uko jela, bora basi wengemwachia yule akafanya mambo yake, na wewe ukabakia mtaani ukatafuta mwanamke mwingine ukaoa. Salama ya panga, Waswahili wasema bapa. Salama ya panga nini? Bapa ni kupigwa bapa, usipigwe kwenye makali, ndio salama yake. Wewe subra kila sehemu, usitiwe jasiri ukawa eti mapenzi atakayakuue. Kama wauliwa kwa misingi ardhi ya mkeo, unapambana na mtu atakuichafua naye. Lakini umekuta kuna ahkamu za kisheria, baadhi ya mambo fanyi tu ukatafuta panga ukapiga. Wasabru huwa thabatu ala alhaqi amama da'i alhawa washahawa. Na subra jamani ndio kuthibiti juu ya haki na mbele ya kiitio chochote kinachoita katika nini? Katika hawa, bid'a na mambo mengine, na katika shahawa, katika maasi. Falmuslimu alayhi, inampasa muislamu juu yake, muislamu juu yake, amama alfitani, mbele ya fitna zote, wa dhawai hawa, na vitu vyote vinavyompelekea katika hawa, washahawa, na matamanio ya nafsi yake, an yasbira, inampasa asubiri. وقد أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم على زمان يشتد على المسلم الثبات على الحق. Bwana Mtume ametaja juu ya zama ambazo yashtaddu ala almuslim athabatu ala alhaq, zama ambazo itakuwa ina nguvu, ni yenye kuwa na nguvu kuthibiti kwa Muislamu juu ya nini? Juu ya haki. Endelea kidogo. Dakika ngapi kwa 42 tusitumie hivyo hivyo. Faqad akhraj at-Tirmidhi an Anas ibn Malik qala qala Rasulullah alayhi salatu wasalam yati ala an-nas zamanu, sitakuja kwa watu zama, as-sabiru fihim, mwenye kusubiri kwa wao, ala dinihi, juu ya dini yake, kalqabid ala al-jamr, kama yule mtu ambaye amefanyaje, ameshika kaa la moto. Wa akhraj at-Tirmidhi wa Abu Daud wa Ibn Majah wa fi sanadi dha'f, na katika sanadi kuna dha'f, lakin mahallu shahid yataqawwa bima qablahu, lakini mahallu shahid inapata nguvu, yani hii anaizungumza ina dha'f katika sanad, lakini ile sehemu ambayo ni sehemu ya ushahidi wetu inapata nguvu kwa hiyo hadithi iliyotangulia. An Abi Umayyah ash-Sha'bani qala ataitu Aba Tha'laba al-Khushani faqultu lahu kaifa tasna'u bihadhihi al-aya, unasemaje kuhusu aya hii? Inshallah naktafi bihadha, kwa sababu hadithi inayokuja ni ndefu, hatutamaliza tutaishia kati, alafu itakuwa si busara kufanya hivyo. Inshallah tutakuja kuanza wa akhraja at-Tirmidhi biidhnillah katika darsa inayokuja. Wallahu a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Kuna maswali?
Moja hapa.